Ndiyo, ni penzi zito, lakini nataka nikwambie hivi, mwanamke alivyoumbwa, mwanamke ameumbwa kwenda na hisia. Ndio maana siku zote Adamu alipokuwa bustanini hakuwahi kujali hayo mambo mengine, lakini siku alipoingia Hawa mahali pale, kwa nini yeye alidetect kwamba anatakiwa nile hili tunda? Mwanamke anaenda kwa hisia. Zinaweza zikamjia mwanamke hisia hapa, akaachilia moyo kwako. Siku ukimuumiza mwanamke akiondoa moyo kwako, inakuwa imetoka. Na ndio maana mwanaume ni vyepesi tu kukata tamaa na mtu anaweza akaanzisha mahusiano na wewe akaacha, akaenda kwingine akaacha. Lakini mwanamke anaweza akaamua kuanza safari na mtu paa. Huyu mtu akawa anamfanyia visa, analeta mavituko ya ajabu, bado huyu mtu anavumilia. Siku mwanamke akichoka, wanaume, siku mwanamke akisema nimekuchoka niache, usilazimishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuwa amechoka kweli kweli. Haleluya. Sasa wengine waliingia kwenye shida, amepata mwanamke mwenye hela, mnaita mishangazi eh? Vijana mmekuwa na tabia mnatafuta sijui eti mishangazi wa walee. Nataka nikwambie kitu kimoja. Utalelewa ndio, utafanyiwa hicho unachotaka ndio, lakini nataka nikwambie ni vya muda tu. Mwanaume umeumbwa kupambana. Mwanaume umeumbwa kuwa kichwa. Mwanaume umeumbwa kuwa kiongozi. Unaporuhusu mwanamke ndiye akulee wewe, kubali na wewe kuwa kama mke. Simaanishi kuwa mke katika nyumba, ila ujue kuna vitu utaanza kutumikishwa na huyo mwanamke kwa sababu hauna chochote. Na ukweli ndio hivyo. Mtu hawezi akakulisha akafanya kila kitu alafu uanze kukoroma kama baba. Baba gani wewe? Ina maana kuna watu leo ndoa zao zipo kwenye shida kwa sababu aliona mwanamke ana kazi afu yeye akakaa ananyanyua na miguu juu kwamba unajua tupo katika penzi zito, kwa hiyo Mungu ametupangia. Yaani Mungu anaweza, upendo hauangalii kazi. Ni kweli upendo hauangalii kazi, mwana wa Mungu. Mwanaume ndo ameumbwa kuwa na nini? Na kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume ndo ameumbwa kuwa kichwa cha familia. Kwa hiyo kabla hujaingia, vijana hapo ambao mjaoa mpo, kabla hujaingia kwenye ndoa, watu wa Mungu, usiingie kwenye ndoa ukiwa unatarajia kwamba eti kazi ya mwanamke ndio itakayoongoza maisha yenu. Wanawake hapo hapo ni shahidi. Mwanamke, kazi yako ikianza kuongoza maisha ya mume wako, kuna namna utaanza kumdharau, kuna namna utaanza kumshusha viwango, kuna namna utaanza kuona ambavyo huyu sio. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo. Kwa sababu nini? Kuna protocol imevunjwa. Mungu alivyotuumba sisi, inabidi mwanaume ndio afanye kazi, mwanamke awe msaidizi. Kwa mwanaume ameumbwa kutoa, mwanamke ameumbwa kupokea. Ndio hivyo hivyo. Ndio maana hata mimba wanawake wanapokea, sisi ndio tunatoa mimba. Pesa, watu wa Mungu, Dar es Salaam hii ukiangalia hivi magari mengi si na nini. Wewe umewahi kuchunguza, unajua magari mengi wanaomiliki ni watu wa jinsia gani? Wanawake ndio wana magari mengi. Unajiuliza wanawake wanatoa wapi hayo magari? Wanatoa kwa nani? Kwa masponsa, eh? Mnaita masponsa. Si ndio misemo yenu siku hizi mnaita. Wanaita kwa masponsa. Anyway, ni kwa namna ambayo watu wanakuwa wanafanya rejection kwa ajili ya kukataa baadhi ya vitu vya kiungu. Lakini utaratibu ni kwamba mwanamke aliumbwa kufanyeje? Kupokea. Mwanaume aliumbwa kutoa. Mwanaume utakaporuhusu kwenye nyumba yako wewe ndio kupokea, mwanamke ndo anatoa, basi utapokea na vingine ambavyo sio. Unaweza kuanza kupokea watoto ambao sio wako. Tarajia yote. Yanaweza asitokee yote, ila tarajia chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisemi wanawake ni wabaya, ndio maana Biblia inaita wanawake ni viumbe. Mungu hajawadharau. Mungu amesema mwanamke ni kiumbe na anasema ishi naye kwa akili. Ijasema ishi naye kwa fedha. Ndio maana unaweza ukatokea mwanamke unampa sana pesa eti kwamba asikuache, unampa sana pesa eti mtafika mahali fulani na akakuacha bado. Kuna watu walitoka wameaidiana toka wanasoma wadogo, sisi tutakuja kuoana. Walisaidiana mengi, lakini baadaye walivyokuja kutawanyika, huyu akaolewa na huyu na huyu akaoa huyu. Hivi vitu huwa vinaharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Pointi yangu ni nini? Muombe Mungu akuinulie watu walio sahihi. Hebu sema ee Bwana Yesu. Sema ee Bwana Yesu. Kwa sauti kubwa sema ee Mungu, niinulie watu wanaofaa kwa ajili ya ndoa, kwa ajili ya kazi.
Kwa ajili ya uchumi, kwa ajili ya maono yangu, ili niweze kulifikia lile kusudi ambalo uliweka ndani yangu.